Kwa upendeleo. Yule mtu wa kwanza ni Mtanzania, awe Mtanzania, asije akaje mgeni hapa eti anataka upendeleo maalum. Kuna Mtanzania hapa, kuna mgeni hapa. Kwanza msaidie kwanza mgeni bwana. Hapana, kwanza ni Mtanzania, ikibaki mgeni, kwa sababu tuna haki ya kuzaliwa.
Kupitia ITV sisi tulipata fursa na baraka na neema ya kujulikana na kazi zetu kuonekana na zikapelekea mpaka sasa kusimama na kuwa viongozi wa serikali waandamizi. Tunatambua mchango wa Mzee Mengi katika maisha yetu ulikuwa ni mkubwa. Sio sisi tu, wako wengi aliowagusa kwa nafasi yake katika maeneo tofauti, lakini mimi kipekee nitamkumbuka kwa maneno yake ya mwisho. Aliniambia, msaidie Mheshimiwa Rais kwa moyo wako wote, fanya kazi aliyokupa kwa uaminifu, na haya mengine ya huku nyumbani Machame, hususan katika wilaya yetu ya Hai, nimwachie yeye. Mtu ambaye aliniambia nimwachie yeye ndio yule ametutoka. Nitaendelea kumkumbuka na kumwenzi katika maisha yangu, na namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na mzee huyu katika kipindi ambacho alimpa nafasi ya kuwa duniani. Kwa heri mzee Mengi. Yes, I can, I must and I will.
Wengi ambao wanamaliza vyuo, kuna mchango wake pale. Mimi na wewe tutamkumbuka kwa roho yake nzuri, kuwasaidia wananchi wanyonge. Mimi na wewe kama wanahabari tutamkumbuka kwa mchango wake wa kupigania haki ya tasnia ya habari ifanye kazi bila kuingiliwa. Tutamkumbuka kwa mchango wake wa kuwahabarisha Watanzania bila ubaguzi. Pumzika kwa amani baba, tunayo ya kujifunza. Sisi tuliobaki tunapaswa kuishi na tumejifunza. Kile unachokipata kitoe kwa wananchi wanyonge ili Mungu akuzidishie. Nenda kwa amani baba, mchango wako umeutimiza na sisi tutafata nyayo zako.
Kwa kutatua matatizo ya wenye ulemavu utatokana na sera nzima ya maendeleo hapa nchini, maendeleo ya jamii, ili tuwalenge wengi iwezekanavyo, sio kusaidia mmoja mmoja, lakini kuhakikisha kwamba sera inahusu watu wote, inagusa watu wote na inasaidia watu wote. Hivyo tutaweza kupiga vita matatizo ambayo yanakumba wenzetu wenye ulemavu.
Nilipopokea taarifa zake, taarifa hizi mimi nilizipata kupitia kwa walemavu wenzangu kule mjini, kwa tunapeana taarifa mmoja baada ya mwingine. Kwa kweli nilisikitika sana, mpaka nikasema kweli Reginald Mengi mwaka huu aliamua kutuaga kwa njia tofauti kabisa. Tumemzoea jinsi akitufanyia mambo mengi kwa mmoja mmoja, kwa makundi, hata kwa sherehe pamoja. Tukimuona yeye Reginald Mengi akiwa mbele pale, akiwa anatushirikia na sisi pamoja, tunafurahi. Lakini leo hii kusikia kwamba Reginald Mengi amefariki ni masikitiko kwa walemavu wote. Mimi binafsi nasikitika sana sana sana, jinsi gani, jinsi nilikuwa namuona, jinsi hata enzi tulivyokuwa vikoba alikuwa anatutembelea kuna vikoba vya walemavu, alikuwa anatufariji, anatupa elimu ya biashara. Tunamshukuru Mungu sana, lakini sasa tunashindwa tutasema nini? Yaani Mungu amempenda zaidi. Tupo na majonzi yetu, hata tuelewe tutafanya nini, na sidhani kama atatokea mtu mwingine kama yeye.
Ni kweli marehemu alikuwa karibu sana na jamii ya watu wenye ulemavu. Ametoa mchango mkubwa sana kwetu sisi watu wenye ulemavu kwa namna moja au nyingine. Wapo watu ambao wamenufaika na mchango mkubwa wa marehemu. Kuna watu ambao wamepokea msaada mbalimbali kutoka kwake, ikiwa ni pamoja na kusomeshewa watoto wao. Kuna wengine wamepewa vifaa vya namna mbalimbali vya kuweza kujenga maisha yao.
Lakini kuna wengine pia inasemekana kwamba wanasema wamejengewa nyumba na Mheshimiwa Mengi. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, kwa wakati tofauti, amekuwa akipata msaada kutoka kwa marehemu. Kwa hiyo kwa kweli ni kifo ambacho Mungu mwenyewe amempenda zaidi kuliko sisi. Ni kwamba msiba ambao umetokea katika wakati mgumu, lakini ni msiba ambao kila mmoja ni lazima arudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kikubwa sisi cha msingi tu ni kwamba tunamwombea marehemu, basi Mwenyezi Mungu yale ambayo ameyafanya huko anakokwenda, basi akamlipe malipo mema ambayo ameweza kushirikiana na sisi watu wenye ulemavu.
Kwa niaba ya Wanavunjo na kwa niaba nikiwa mbunge wa Vunjo na kwa niaba ya chama cha NCCR Mageuzi, tumepokea kwa simanzi kubwa taarifa za msiba za mzee wetu Reginald Mengi. Reginald Mengi katika mazingira ya kuondoka duniani, nikiri kwamba yametia simanzi, kwa sababu japo binadamu wote tunatoka duniani tutapita, lakini ukimsikiliza, nimekuwa naye kwa karibu sana. Mwaka huu nimekutana naye zaidi ya mara 5, na mara ya mwisho tuliokutana kwenye hadhara ya wazi ilikuwa siku ya chakula cha walemavu tukiwa na makamu wa rais pamoja na yeye, na alinipa heshima ya kuweza kutunuku zawadi kwa washindi kwenye hafla ya siku ile. Dr. Reginald Mengi alikuwa na msemo wanaosema accept the reality and deal with it, kubali linalotokea na ulifanyie kazi. Kwa hivyo ni waiombe familia yake kwa majonzi makubwa walionayo, kwa simanzi kubwa walionayo, ndugu zake, jamaa, makampuni ya IPP, jamii yote ya Watanzania ikubali kama alivyosema mwenyewe, accept the reality and deal with it. Na kwa kuwa alikuwa na uthubutu wa hali ya juu na sio kuonekana kama ni mfanyabiashara tu au ni tajiri, alikuwa ni mzalendo wa kuipenda nchi yake, kwa sio kwa maneno tu, kwa vitendo, na yako mengi tutayasema baadaye. Msiba wa namna hiyo unapotokea, inabidi kuwa na utulivu wa ndani. Sema kuwa na utulivu wa ndani kwanza, ili tutafakari kuweza kutambua au kutengua fumbo hili kwa utamaduni wetu tulionao, kwa mila zetu tulizonazo, kwa desturi zetu tulizonazo. Niombe familia yake na wote na makampuni ya IPP na wale wote walio karibu na Dr. Reginald Mengi, tuko pamoja na tuwe kwa pamoja kwa vitendo, na kwa kuwa uzalendo wake kwa taifa, tuiombe serikali yetu iweze ikashiriki kikamilifu katika kuhakikisha mzee huyu tunampumzisha kwa amani, na yale yote mema aliyotuachia, hasa kitabu chake cha I Can, I Will, I Must, na kilikuwa kimeshatafsiriwa kwa Kiswahili na ilikuwa kwenye uhariri wa mwisho. Alituasa mengi kwenye kitabu kile, alitufundisha mengi kwenye kitabu kile. Kwa hivyo matendo yake yote mema aliyoyafanya akiwa hapa duniani yawe ni kielelezo na sauti huru kwenye utulivu wa namna hiyo, kama alivyokuwa yeye mwenyewe, kama alivyojishusha mwenyewe wakati wa msiba, mpaka tuweze tukampumzisha kwenye maziko yake, na hatimaye yale matendo yake yaweze yakaishi, na naamini yataishi. Yalikuwa yanaishi jana, yataishi leo na yataishi kesho, kwa kuwa ni Watanzania wachache sana waliokuwa na uthubutu wa aina yake, na alikuwa ni mkweli wa maneno na kwa vitendo, hakuwa mnafiki. Sauti yake ya upole, ya unyenyekevu, ya utaratibu. Nakumbuka mwezi wa pili wakati tuko kwenye kufungua shule ya walemavu kule mkoani Kilimanjaro ya Kanisa Katoliki, alisema yeye ni bomba tu la kupitisha utajiri wake ili aweze kuwasaidia wengine. Na kwa kuwa alikuwa na moyo huo, basi niwaombe Watanzania wote kwa pamoja tutafakari fumbo hili na tukubali hali hii, na tukikubali hali hii itatuwezesha kuyasema mengine makubwa. Nikiri mimi binafsi nimekuwa naye kwa karibu sana sana sana, na nitasema mengi baadaye. Wakati huu tunapoomboleza, tunatafuta njia iliyo sahihi ya kuweza kujiliwaza ili tupate nguvu na tupate utulivu wa ndani, tutekeleze wajibu wetu kama utamaduni, imani na mengine yote yanayotupaswa. Mzee wetu huyu apumzike kwa amani.
Na Mwenyezi Mungu ampe raha na pumziko la milele, na aweze kuionja pepo na aweze kuwa na mapumziko mema, apumzike kwa amani.
Kama watu wako hawawezeshi kufanya yale ambayo ni lazima kujenga uchumi wa nchi, na hakuna mtu ambaye atakuja kutuletea maendeleo, hakuna. Wengi watakaokuja ni kuvuna, tuje tu kuvuna na kuvuna shamba la bibi. Kwa hivyo tukumbuke kwamba nchi wakati inategemea misaada haiwezi kusema nchi yetu ni huru. Kwa nchi ambayo inataka kwa kweli iseme tuko huru, ni ile nchi ambayo inaweza kutegemea. Nchi haiwezi kuwa huru kama matendo yake yanatokana na matakwa ya wahisani. Kwa hivyo rushwa ni mbaya.
Kusema kweli, kinchi tumepata pigo, tumepata pigo kwa sababu yule bwana mlezi wa wanyonge, mlezi wa vijana, vilema, yani katika mazingira ya watu wote waliokuwa hali ya chini, kusema kweli bwana amewasaidia cha kutosha. Kwa hiyo mimi kifupi sina mengi tu ya kusema, na ukichukulia kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa kuhusu masuala ya mambo ya michezo, alijitolea kwa nguvu zake, kwa jitihada kubwa, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kutupa hivi vikombe kuhusu vijana wetu walivyogombea.
Napokea kwa huzuni kubwa kwa kifo cha mzee wetu, kaka yetu mzee Mengi. Kweli alikuwa ni mzee wetu, tunaendelea kwa mambo mengi sana, na alianza kuwa mfanyabiashara mdogo kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu akamjaliwa akawa hatua ya juu. Tunapata kifo hiki kwa huzuni kubwa sana. Ndugu zangu wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa, tuungane kwa msiba huu kumkumbuka mwenzetu mzee Mengi.
I am what I am. I have what I have by grace of God. And recognizing that, I think I'm just an agent. I'm just a conduit. I'm just a pipe to deliver some of the blessings God has bestowed on me to the needy. And for that, I'm very grateful to God. And I'm very grateful to you all for recognizing the work that God has made me able to do. My son has spoken. I have no more words to say. My very good friend has spoken about me. I have no more words to say, but to say thank you, thank you, thank you,
Emrudishia watoto kwanza.